Happy New Year, everyone. As a Luhya elder, I need to speak about this Mulamwah and Ruth K issue. So for those who are not up to speed, Ruth K alipost mtoto amekuwa analia for one week non-stop na hospitali wanasema hana ugonjwa yote, alafu watu wakasema mtoto anafaa ende nyumbani. So mtoto akapelekwa home na saa hii ameacha kulia, anacheza cheza na Mulamwah hapo. So this happens in Luhya. There's something we take serious, which is it's called the bloodline, which really affects male children. Sisi vijana wa Luhya inakuanga nyinyi ni continuation ya the bloodline of the family. So what happens is that sometimes it happens, unfortunately, you find like maybe the parents have separated. And now you find out that maybe the kid was named after someone from the bloodline. And also the kid is a boy child, which means yeye anaendeleza uzazi wa hiyo jamii. So the ancestors, once in a while, usually need assurance that their bloodline is present, that whoever was tasked to continue the bloodline is around. That's why unapata mtoto kijana atasumbua mpaka akanyage kwa soil yao ya home. So the whole idea is not even hata kuona mzazi ama ni nini, ni kukanyaga home kwa sababu ya bloodline. Take this for example, in the ancient world where we used to have kings, king alikuwa anaachia mtoto wake, mtoto wake anaachia mtoto mwingine. So in this case, assuming Mulamwah's father is the king, then the heir of the throne is Mulamwah, who is the king, being the son. Then mtoto wa Mulamwah automatically becomes the king for that kingdom. So it is usually very tough. In fact, kama nyinyi ni kijana mmoja mmoja kwa familia, in that case, you find out that the ancestors, mababu, and hii si story ya jaba, feel like the kingdomship will not continue because the bloodline is outside. Now, how do you treat this? In some cases, you make sure uko na mchanga ya kutoka kwa kina kijana. So Ruth K anafaa kuwa na kamchanga pale kwa nyumba ka kutoka kwa kina kijana. Ngori kaa ikitokea saa ingine anaguzisha mtoto mchanga ama anairusha kwa maji kidogo, anamuogesha so that the bloodline can know that the king is present and has not disappeared. In some cases mtu anagonjekanga hata anazirai, akikanyaga mchanga yao anaisha. So that's a small masterclass yetu Waluhya. So kama unapanga kutoroka na mtoto Mluhya,